Serikali imetoa ilani kwa zaidi ya wakazi 200 wanaoishi katika maeneo yanayoshuhudia mafuriko ya mara kwa mara kuhamia maeneo salama, huku mafuriko yakiendelea kuhangaisha wakazi wa Ahero kaunti ya Kisumu.
Na makumi ya wakazi wa kijiji cha Kapuothe, Kisumu ya Kati wakiwachwa bila makao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo.
Namna kama mwenzetu Maryanne Nyambura anavyoarifu ni kwamba wakazi wanalalamika kupuuzwa na serikali.
Kijiji cha Kapuothe, Kisumu ya Kati, wakazi wa eneo hili wamefurushwa makao yao baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo. Mmoja baada ya mwingine, wakazi hawa wanatafuta makao mbadala kwa familia zao hadi pale ambapo maji yatapungua. Zaidi ya familia 200 zimeathirika.
Hii maji imetu affect mwaka ndani mwaka nje. Tushapiga kelele, serikali haijachukua hatua. Maji inazidi kuumiza watu, watu wamehama kwa nyumba zao. Hata ukiangalia hapa nyuma yangu kuna manyumba zimekaa hivi kombo. Hatujui serikali inafikiria nini.
And we've seen there is quite some huge damage which actually can be prevented if proper dikes are made along River Nyamasaria. We are also here to bring in some food aid and non-food items from the government.
Wakazi wa eneo hili ambao wamelalamika kuwa wako kwenye hatari ya kupata magonjwa, wanadai kuwa hakuna hatua zozote zimechukuliwa na serikali kukabiliana na mafuriko.
Sisi tunataka serikali ya juu, hatutaki governor, hatutaki seneta, mbunge hakuna kitu anafanya, seneta hakuna kitu anafanya. Akikuja hapa ni unga mfuko moja, unga tunaenda kupiga ndani ya maji. Kila mwaka watu wanahama safarini, tutaenda wapi?
Taarifa ya Wizara ya Usalama wa Ndani ikitoa tahadhari ya mafuriko katika maeneo ya kaskazini mashariki, kusini mashariki, pwani na kusini mwa bonde la Ufa. Taarifa hii ikijiri huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikitabiri kuwa mvua inatarajiwa kunyesha kwa siku 4 zijazo. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.